Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni kuku wa sekela. Tutahitaji kuku vipande viwili, unaweza kutumia sehemu yoyote ya kuku. Mtengeneze vizuri na umkatekate kumweka alama kama hivi. Pia tutahitaji chumvi kiasi, garam masala kijiko kimoja, bizari nyembamba kijiko kimoja na nusu. Pia utahitaji pilipili manga, rangi nyekundu ya chakula si lazima, kitunguu saumu tangawizi kijiko kimoja, limau au ndimu pamoja na mtindi au yoghurt kijiko kimoja. Vile vile tutahitaji bizari ya mchuzi kijiko kimoja kidogo. Pia nitatumia hii spice ya Indian mix grill, kama huna si lazima. Kwenye bakuli weka chumvi, spice pamoja na vitu vyote ambavyo tulitaja isipokuwa kuku. Changanya vizuri mchanganyiko wako, upake kwenye vipande vya kuku, ueneze mote. Si lazima kuweka rangi nyekundu ama rangi kama nilivyosema, ila ndiye kuku ambaye sekela tulomzoea sana nyumbani. Eneza mchanganyiko wako kwenye vipande vya kuku vizuri kama hivi na ufunike kwa muda wa dakika 15 mpaka 30. Baada ya hapo, chukua mafuta upakaze kwenye hiyo chanja, tunaita chanja sijui mnafahamu, au tray, na upange vipande vyako vya kuku, mchome kwa muda wa dakika 20 mpaka 25 kwa oven ama mkaa. Baada ya hapo mtoe, umpake tena mafuta kidogo, si sana, juu juu kama hivi. Alafu mgeuze upande, umgeuze juu chini, chini juu kama umetumia oven ama mkaa ili apate kuiva na upande mwingine. Na umrudishe kwenye oven ama mkaa kwa muda wa dakika nyingine 20 mpaka 25. Baada ya hapo, kama usharidhika na uivaji wake, unaweza kumwacha akawiva, akakauka zaidi, au unaweza kumuunguza kidogo. Wengine wanapenda kumuunguza ama kuweka mafuta kwenye makaa akapata kuingia harufu ya moshi. Unaweza kula kuku wako ama sekela wako na chipsi na chakula chochote ambacho mwenyewe unapenda au sosi yoyote. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau ku like, comment pamoja na kushare na marafiki.